Mchaka mfine anakaa mfine.
Eh, ni mfine manze, ako na mafurumbanya.
Na dem aliniuliza, so ka una feel ni kama unaweza kuwa interested, especially a female, kwa sababu we want a female perspective. Usiogope ku reach out. Unaweza DM Artisto, unaweza ni DM mimi, and then we do something.
Anonymous. Anonymous. Anonymous.
The Anonymous Podcast. Hello and welcome to another episode of the Anonymous Podcast. Najua mmetumiss manze, it's been a minute, right? Hivi ndio venye na feelingi content ikianza kuwa premium, mnaanza kutuona kiasi nini nini.
Shughuli ni mingi, watu wamepeana mimba hapa hivi, wanaenda maternity
Na children's bana. Lazima tu take time off kidogo nini nini, tuangalie how the baby is doing. Najua month za kwanza zinakuanga very crucial.
Ulipeana ball kwani?
Huwezi jua. You never know. Anyway, kama umeclick hii, najua inamaanisha umeclick kwa sababu you find this video very valuable. So tumeshinda hapo 688 sana manze, si mtusukumie hata ifike 700.
Bana jo.
For now 700 tu ndo tunadai. Ase 12 finya finya hapo ifike 7, so next time finya ifike 800, ifike 1000 tukiendanga. Anyway, it's been a minute tangu tukue set, tuna feel aje?
Eh, mi niko fiti manze. The best team in the world ikipigwa watu wanafurahi. As long as you're making people to show their teeth.
How are you doing?
Eh?
How are you doing?
As long as we are making people to show their teeth, we are really proud. But right now me I'm tired in terms of mi hata vile Chelsea wamepigwa hivyo because I was behind Man City hiyo time. Is because nataka Arteta sasa aanze kukua serious. Like hata kama next season anaweza enda aende tu man. Tumechoka man.
But I feel like Arteta has been serious. Timu yake ndo haimpatii results.
Si timu yake. So manager hafai kulambalamba ma player.
Saa du nini?
Eh, anafaa tu nini akuwe kama huko kocha wa Bayern. Acheki na hao maplayer wake.
Ingekuwa wewe sahi uko kwa shoes za Arteta ungefanya nini different? Considering
I think ni kukazia tu wase. Kukazia maplayer wako.
Wakupatia results.
Juu unajua kama country haifanyi poa ni Ruto tutablame. Eh, so hatuta blame maplayer.
By the way.
Eh, tutaanza kublame huyu msee juu msee ndio kochare so
Hata blame wase wa management ya team, tuseme ati watu wa biashara kama wangekuwa serious Kenya ingekuwa mbali. Tuna blame to the supreme leader. But anyway,
Tunaanza na hata shule ikichomekanga wanaanzanga na prince.
But niliona mi furaha yangu ilikuwa jana after mmelose, nikaenda niko na Nairobi Gossip wamepost. Walitoa yani tu hiyo picha ya finali yenye akina Khaligraph wamekaa. Kitu iliniuma ni G-Money ako hapo nyuma. G-Money was very optimistic. Nilisikia podcast yao fulani akisema venye hadi asha book ticket manze, anaenda time yenye Arsenal wanaenda kucrown.
But mi ni supporter, so bado tunaweza win. We still have chances.
Sad. You actually still have chances if you win next week's game.
Yeah, still have chances. But Kwanza tukipiga Man City hiyo game yao, lakini wakituchapa hiyo game hiyo kitu imeenda, hata ufanye nini.
But anyway,
Alafu unajua pia mi naona tu mi nishachoka sasa na story ya Arteta sasa. Juu sasa nimeshachoka tu, no two terms manze.
Nasema one time.
Eh, one term. Juu hao maplayer si ati sisi ndio tuliwaleta. Kwani ni mimi ndio nilimleta?
Azi.
Eh.
Kila msee alikama atafute shughuli yake aende mtaani. But anyway, football aside, kuna swali napenda kuuliza wasee siku hizi.
Bana
Itabidi nikuulize leo. How is your heart?
Hey, manze, my heart is broken. First with this jersey that I'm wearing, my heart is broken. Somebody told me never. Sahi kuna mavitu tatu usiweke kwa roho, aliniambia hiyo kitu. Timu yako usiweke kwa roho. Bibi ama msichana ama goshodo.
Goshodo ama nyang'anya. Nasikia siku hizi anaitwa nyang'anya.
Eh, usiweke kwa roho. Hiyo ya tatu ilikuwa gani jamani? Jaribu kukumbuka. Ya tatu ni As a man, you only have yourself. Yani ni wewe tu. People will always disappoint you. Eh, manze, vile Chelsea wamedisappoint hivyo kama madem.
Mi wamenibamba sana. Mi wamenibamba. In fact nimefurahia sana.
Tatu, lakini Champions League sidhani kama watacheza. Mbona niko kwa football we? Tuende.
Ulikuwa unaongelea heart. Tuko hapo bado kwa mali ulikuwa unatuambia mbona unasema tusiweke madem kwa roho?
Eh, manze.
Na venye mimi nimeweka wangu hapa juu.
Wapi hapo?
Hapa juu. Hapa. Roho yangu, unajua roho yangu nimemweka hapo juu, nimempatia 50%.
Usiweke mavitu kwa roho man. Hiyo kitu nimesha. Ai, madem zi.
Umesema ni premium tears.
Manze. Ai.
But usijali. Life hukuwa hivyo. But nimekuja kurealize, okay, mi uliza wasee sana hiyo inaitwaje swali ya how is your heart, kwa sababu nimerealize most of the time msee akikuuliza uko aje, hata kwa barabara utamjibu aje, niko poa, ndo usonge.
Ah, lakini sasa kama uko poa si unamwambia tu ah, siko poa man. Mimi naambianga msee siko poa.
Okay. Me I think most of the time, okay, we ni different, but sa mi most of the time nakwanga ule msee wa umenigotea ni aje, poa, uko aje leo? Nakwambia niko poa ndo nisonge. Like ndo vitu zangu zisonge. Kwa sababu sijakutana na wewe like nikiwa sasa niko hiyo mood ya story like kila time, na nimerealize hiyo kitu pia inani affect in a way.
Oh, hutaki story mob.
Like kila time niko on the move. Like utakutana na mimi hata kama naenda kwa duka tu nirudi kejani, niko na mbio, like si create wasee hiyo time ya actually let's have a conversation ya we ni best yangu, ni aje, poa sana, umeshinda aje? Juu kuna wasee wanakanga like wako genuinely interested in how you're going, but saa wewe huwapatii hiyo time.
Mi kitu inanishinda kucontrol nowadays ni social media ama ni socials. Man, juu napata niko so fucking busy mpaka mi mwenyewe nashangaa hata sijaangalia nani amenitext IG, nani amenitext sijui wapi, sijui WhatsApp. Eh, siku hizi niko mall. By the way, siku hizi I'm all over about like mimi tu myself. Na I'm trying to discover Tisto ni nani.
Which is very nice.
Tisto ni nani manze. Unajua nilikuwa na hiyo panic. Hiyo panic ya kuenda ma solo date. Sasa hii naona inaniwakia tu. Naenda tu hizo solo date. Eh, nafanya tu mambo zangu.
Unatulia, una get a hang of life.
Natulia. Eh, manze.
But so sahi okay, nauliza hiyo juu pia mimi sahi, speaking of self discovery, hata mi sahi najaribu most of the time nikiuliza wasee how is your heart, ama niki vocalize hiyo how is your heart, pia mi uprocess. But sasa nataka ikue genuinely from how I am feeling at that time. Juu nimerealize ka last week nao sikuwa poa. Ni venye tu sasa nilikuwa unaona ile una turn up, wasee wameshazoea Edu mwenye ana smile, mwenye ako happy, so you have to turn up ukiwa hivyo, like ukiwa the persona yenye wasee wamezoea kuona. But saa kitu weno nilijiuliza, nye by the way, how are you doing? Nikarealize nilikuwa in the pits, ni venye saa sikuwa na vocalize hiyo. Nilikuwa ushai realize una play script kwa wasee hadi unaanza kujichocha wewe, like unaanza kujidanganya pia wewe, mi niko sawa, lakini ukiangalia in reality hauko sawa. So guys, ni important bana kukuwa self-centered. Sometimes wasee wana feeling ni mbaya, ati, ah, huyu msee anajipenda. But hawa wasee wanajipenda ndo unapata wana live longer na life zao hata zinakaa interesting to themselves. Hawana kitu ya kuprovia wasee wengine.
Leo tu nikiamka niliambia tu God forgive me. Hivyo tu, because he knows I'm a changed person right now.
Umesema umechange, kwani kumeenda aje? Hatujai have conversation ya God kwa hii episode, kwa hii podcast. What's going on?
Hiyo ni nini yangu personal hiyo.
Umesema
Ushaikaa tu hivi chini, ndio kwa maana nakwambia like this walks. Walks manze siku hizi zinanifanyia kazi. Ama kukaa tu solo like una silent mode. Alafu unaanza kujifikiria unasema, yani me I'm this good person, but sasa huyu msee ameanza kutake tu advantage, unasema tu God forgive me cause nisha
Sahi it's going, it's
it's going not the way the good person.
Nakuelewa. Mi nishaikuwa kwa hiyo phase ya Ya kushift. Na I guess leo kuna kitu yenye nimepost kwa status na I think imekuwa personal for, tuseme imekuwa personal for other people, the fact that msee anaweza notice energy and it gets to a point mahali penye una realize, huyu msee hanipei energy right, instincts zangu zinaniambia huyu msee hanipei energy right, so nikiamua like kufanya vitu my way, huyu msee mwingine anakuwa, tuseme anakuwa offended in a way ama ana feel vibaya. But sasa like it is ile unaona venye msee anaweza kuwa consistent in something alafu ache kuifanya. Of course wewe uta notice, utakuwa zile za na huyu msee kwani rada? So nimeipost kwa status, niko na wasee wana take offense, na mi hata sikuwa na attack mtu, nimepost tu juu msee alikuwa anaongelea kitu nilikuwa na relate at hiyo time. Na nika scroll TikTok nikasema, "Ai, by the way kitu ina make sense, acha tu niweke WhatsApp." So venye nimeweka WhatsApp, nimeona wasee watatu ama wanne washa reactia, niko, "Ai, msee, kwani?" But anyway.
Hadi budangu sahii ananiambia kuna mavitu zingine ukishafika certain age kufa nao kama mwanaume.
Umesema do not expose them.
Unakufa tu nayo kama mwanaume juu saa.
But adulting si rahisi manze. Leo unajua nilikuwa nimeenda mtaani. So unaona ile una having conversation, tulikuwa na wageni nini nini. Na have conversation, alafu kidogo kidogo nikaambia saa masangu na budangu, bedhe mi sasa nataka nijitoe niende nifanye mavitu zingine. Juu okay, siku hizi najaribu kuwa very time conscious in terms of nikisema naenda home 1 hour and a half, nataka ikuwe 1 hour and a half. Juu utapata nimepiga story the whole day, alafu sasa nakuja, unapata night yangu inakuwa sasa kama mchana. Like nataka kufanya hizo vitu zote ningefaa nifanye mchana magiz, kwa sababu nimekaa mahali sana. Unajua unaweza kaa mahali sana hata una notice, man, na nimekaa hapa nafanya nini? Una get? So najaribu kuwa very intentional na time yangu. So time yenye nilikuwa naambia wasee wangu ati mi nataka kurise, budangu akaniuliza, "Saa iwe wanade? As in unatuacha aje?"
Gonywa bwana, gonywa, gonywa.
Nikacheka nikamwambia, nimefika hata ni mimi mnafaa mpatie pocket money bana. Adulting ni ngumu.
Yeah, manze.
So venye nimepeana hiyo statement ya adulting ni ngumu, mamangu akacheka. Akasema, "Na si nyinyi ndo mlikuwa mnataka kukua wakubwa?" So budangu akacheka akasema, "Si rahisi." Alafu saa anko wangu mwenye alikuwa hapo akasema, "Lakini mmejaribu, considering mmetoka na hamjaifikiria kurudi. Ah, mmejaribu sana." So mi nikakaa pia hapo nikajiambia, msee.
Hadi mi sijaifikiria kurudi kwetu.
Inakuanga okay, I think nilikuwa nime downplay the fact that it is actually an achievement in a way ku keep pushing. Juu sa si after hapo ikatrigger conversation, nikaambia masangu, "By the way, ni poa, by the way, nimewasikia na ndawafanyia ka kitu. Lakini when you look at it, kuna masiku zenye zinakuanga ngumu kushinda zingine."
Manze, especially Friday.
Sasa hata apart from Friday, kuna zile masiku zenye unapata ulilipwa lakini haujui pesa imeenda wapi.
Manze, odhi kanye?
Juu
Miyo Sharon koso?
Sema Sharon amekula. So una realize iko karibu kufika, tuseme hiyo month ya mwisho. Hiyo month ya mwisho, alafu sasa wasee wanalipwa. Kunakuwaga na njaa fulani hiyo wiki, ati wiki, ati month ya mwisho. Wiki ya mwisho, alafu sasa wasee wanalipwa. Kunakuanga nako ka, hata masangu amecomment akasema, "Hiyo wiki ya mwisho before watu walipwe, unaisikianga?" Nikamwambia, "Lakini sasa siku hizi najaribu kuimanage." But nimerealize, unaona hiyo conversation in itself imenishow hizi vitu zenye people actually go through, like, hazikuangi ni wewe peke yako unazipitia. That's the first thing. Alafu kitu ya pili, na feel ni kama nilikuwa nime downplay the fact that you can actually keep surviving and it's an achievement. Mi sikuwa nimeiona hivyo.
Yeah, tuliambiwa hata ukipea mtu mimba, mtu yeye atakuja tu na sahani yake.
Hiyo no, sikubaliani nayo. Otherwise ningekuwa nimepeana kadhaa.
Wala,
but mi sikubaliani nayo.
Cheki we, niliambiwa pia nitie nyako mabro bira bira to bro kwamo e odi. Ok bro wuok.
Mi nitamwachia. Bele, kuna conversations zingine ni venye sitaki ku get there. But hata niliona TikTok kwa comments wase wakisema dem anaona boy ako very organized, alafu anasema, "Hapa nikiingia sirudi kwetu."
Wallahi niliambiwa hiyo kitu hata mimi na anko yangu. We were having that conversation, I think ilikuwa somewhere in midnight, akiniambia, na we kwani ile like, unajua sasa hii nimekuwa msee mbigi sana. Yeah, so sahii most especially people I hang around ni wase wako already into Marriage.
marriage.
So wananiambia, wanashinda wananiambia wanatafuta nitafute msee. Naget huo msee mi simtafuti. But unapata umekaa na msee anakwambia moja, mi sahii nikienda home unapata tu food imewekwa kwa meza. Wewe tumetoka game manze, mi hata saa hizi ndo naanza piga nitachemsha nini, nitapika nini, nitakula nini.
Nitapika nini leo?
Hii aside though, wanasemanga tu yani like ukipata tu msee utapata tu budget yako itakuja kufix within hiyo Itaingiana tu na hiyo nini.
Ingiane na yeye. But me actually think I actually, okay, tuseme life sahii mahali imenifikisha, the only way I will actually settle in with someone ni kama brain yangu ina feel ni kama umse tunaweza coexist na yeye na tuko very intentional about each other na sisi ni friends, like hata Masango amesema leo, sorry.
Niliambiwa pia when it comes to marriage hautaipata kitu ile unatafuta. Sasa ni wewe uchukue msee huo msee Umtengeneze akuwe huo msee mwenye
Compromise ama umtengeneze akuwe. Ai, mi hapana. Mi basi mi nitakuwa single bana. Nitakuwa ule beshte yenyewe wa kuja na drinks.
Hawezi na date.
Si nasema kama lazima utengeneze msee hivyo. Mi sasa niko na type yangu. Tunapendana guys. Lakini msi unsubscribe tufikishe 700.
Unajidefend.
Naweza sema hata msikuwe hivyo bana.
Ukijiwa anajidefend hapa.
Unajua hii ni biz. Hii ni biz. So kwa biz lazima tufikishe 700.
Kikelo takelo ambe.
Msifanye hivyo eh. But na feel nika unaona hiyo intentionality na Masangu useme hii kitu mi huku nimeichukulia jokes, but sahii naichukulia very serious. Marry your friend. Msee, leo umejam, umekuja kejani, vitu haziwork, unaweza have a conversation na umse umwambie, "Leo my work day has not been okay." Juu most of the time naonanga wase wako na a lot of assumptions hata kwa relationships.
Most of these people don't give a fuck, manzi. That's why nakwambia hii comedy, hey, it will show you a lot of things. Na I think mi nilitry kubreak hiyo sole proprietor kupeleka to limited nini, nikaona ai, hii year basi ilikuwa tu meant for mi kukuwa msee mwenye ni sole proprietor yani. Though saa zingine ni challenging juu kama Friday sasa ikishafika Thursday, sasa Friday I have to plan. Nasema sasa Friday nitaenda hii show.
Utaduni.
Juu imagine you have worked from Monday to now Friday, so
Friday you need a rest.
So Friday you need a rest. Na unajua ukikaa solo it will hit you up, most especially if you somebody who's nini, who overthinks na likes to kunini kufikiria maybe future or something like that. So unapata when you hang out with wase, tuseme let's say wamemarry, they'll talk about atatupeleka mtoi wake swim on Sunday, maybe atafanya something with the family ama the wife or something, which is a good thing. But now as a single person unaanza kujiuliza, sina hata manzi atakuja kunivisit hiyo weekend.
So Itinerary.
Unacheki? So unaanza, sasa niende nione hii show ya Kikelo Takelo. Ukaekae Friday, Saturday niende nicheze turf, Sunday niingie swimo. Yani you try to fix yourself. But solo dates ni poa manze. I think kitu yenye huyo boy wetu alisemanga sahii ina make sense. Peleka huu mdem out kama ana deserve. Ama peleka mabichi zako out kama wana deserve hiyo out. Plus stop trying to fix people between your schedule. You see, sasa wewe hauna kitu ya kudo. Kila msee ako na kitu yake ya kudo. Pia Edu afanye mavitu zake, mi nifanye vitu zangu. Kama kuna kitu nasikia msee nafaa ni muinvolve akama. Unajua siku hizi naulizwaga, na kwani hamwendagi sherehe na Edu? Sasa mimi nafaa, kwani Edu ni bibi yangu, nafaa nitembee na yeye kila mahali?
Nashangaa rada. Ni venye maybe hatupost. Najua sahii tumekuwa big, maybe tunaenda mahali penye ni VIP experience ni nini, we don't give it to you guys. But like si kila time mtatuona hivi pamoja mse. Sisi twins.
Bana. Bana jo, na sijamoa.
Na tuko na different lives. Unasema mimi si nyang'anya wako.
Bana jo, alafu najua sahii is taken, my friend. He's taken, so I'm giving them time.
Ah, msijali guys. Kwanza tunataka kuanza kufanya vlogs za a day in the life of an anonymous podcast host. Na make sure mmewatch. Like hizo zitakuwa zile, unaona zile zenye mnataka ziendelee lakini zinaishia 1 minute. Hizo sasa. But before tusonge ama before to end, umeongelea mambo ya solo dates, umeongelea mambo ya show. Una feel aje? Ilikufanya ufeel aje hiyo show? Hata ilikuwa nikuulize off camera.
Nini? Okay, at first, unajua that's my first show. Like kuenda as without somebody, like unajua mimi nimeshazoeanga na tag, I tag people along 'cause most of the time mostly women ndio wanapenda kuniuliza hiyo shit. And mostly nimeulizwa kuhusu ile Museum of Illusion yenye niliendanga na msee. So unacheki, like me, I want to go to this place but I don't want to go alone. So I want to tag a friend and friend along. So 'cause na feel atani keep like hiyo company.
Hiyo company.
So at first when you want to go utafeel, ah, let me just call Edu ama let me call huyu msee ama let me call this msee. But unaona unapiga hesabu like huyu msee sikuwa nimempanga. Plus kama mi ndo namtaja, okay, hiyo ni mimi kimimi. Nikimtaja msee namwambia, ah, we come, lakini mimi nitalipia hii shit.
Nitasort. Wewe usort.
Hakuna haja ni tag msee na labda yeye hakukuwa na that budget.
Unless you have had that conversation before mkasema this is a good idea.
But unless pia na feel, ah, huyu msee tumebonga bonga na hii wiki na amesema yeye hana form, mwambia tu, we unaona aje utalipia tiko tuende ile form. But from the day umelipa tiko, tuseme umelipa from Saturday, so the show is on Friday, so hiyo wiki si you are busy doing your classes and all kind of stuff. But sasa now ikifika hiyo Friday, imefika around, si show ni 6:30 hapo, so imefika hapo around 5, unaanza ku look for people who can maybe you can tag along, because me personally sijazoea kuenda like on a solo date.
Solo.
Mostly ulikuwa unapata na tag along dem. I think hiyo ndio ilikuwa like my love language, so unapata I like to do this with my woman at that time. Na sasa hii unapata, ah, huyu dem ako crap, mabeshte zangu wako busy, labda msee ameenda. Unajua kama hiyo siku sasa niko in the middle of the show, masangu ameshinda amenipigia simu na siwezi answer juu ni play iko hapo.
Like ni kitu live, si ati ni kitu ta play back.
Na yeye anataka kunipanga kwangu. Unajua hiyo ni a story for another day. So hiyo time unafeel kupigia wasee, but saa unaweza pata umepigia msee pia kudisappoint, so unasema tu, ah, let me take this step. Na you take your car kama uko na gari ama whatever, then you just go there because you're going to meet total stranger, like you don't know anybody, like hata hakuna msee mmoja ushai meet, unaona. So unaenda uko na hiyo phobia, unaona wasee wako in twos, in threes, unaona wameenda like a friend group. And actually huyo msee sasa ndo aliniingia kwa akili. Unacheki, he called me and asked, "Hey, is this Clinton? You book your ticket from Madfun?" Alafu akasema, "Ah, hata hii ticket ni moja." Unaona vile alisema hivyo sasa akaniingia kwa akili.
Kwa akili.
Juu alikuwa ana expect labda nimebook for two people, so mi nimekaa hapa na maybe de mama msee best yangu ako hapo. Yeah, so nikafika KNT. Yeah, unapanga tu line, watu wana have conversation, but you just observe. Think una naua tu hiyo inaitwaje,
Yo, aja kuinteract. Au kuinteract na wase walai?
Sikuinteract na watu.
Why?
Yeah, so tukaingia kwa show, wakapiga piga nini tu, ati sijui nini, salimia neighbor wako.
Ah, hapo sasa kitu interesting. Ulikaa kando ya couples ama ulikaa kando ya wasee wenye walikuwa tu?
Nilikaa kando ya couples na kando ya dem mama. So me, I was here, then kuna mama hapa, then kuna couples hapa, alafu kuna ma couples, kuna ma couples.
So mama, oh mama sasa ndio ungeutilize, bro. Ungekuwa umetutoa hapa.
Ah, zi.
Anaweza toa equipment, lights.
Wewe unajua wamama wajaka vile wanakuaga.
Anaweza toa equipment. We actually need lights, guys.
Yeah, so hiyo ati nini kicheko kicheko, niliona pia yako friendly, unamsalimia tu hi hi. Then kuna break in between. Ye pia I think alikam solo. Yeah, so after the show uko so lonely, like unatoka show peke yako hivi, imagine saa 5 usiku. So I think from there nikaanza kuona, hata siku hizi nikienda tu hiyo kufanya something, naenda tu solo. Ndio niji experience, like I'm in that moment where I'm trying to rediscover napenda nini, kwa nini, before ni bring in somebody into my life, because nilikuwa naona nafanya mavitu zangu nikiput somebody in mind mwenye atakuja kunisaidia. Kumbe mi, by the way, if you try to reshape somebody to someone you like, haiwa iwork.
Inakuwa ngumu.
So
Juu ni kama unampanga, like you're trying to create an AI version yenye we kichwa yako ishajua mi nataka. So inafikanga point unakuwa frustrated juu uko zile za mbona msee behave the way mi nadai na nimemfanyia hivi na hivi na hivi.
Yeah, manze, I'll advise saa zingine go on a solo date. Si, alafu go where hakuna mse anakujua. Yani enda tu mali hata si mabeshti zako, yani mali mbali tu, yani you experience life in a different nini. Utafikiri kwanza itakuonyesha wewe unafikirianga nikivaa hii jezi ndio sijui nini. Unaona hizo vitu kama ati sasa wasee wananiona aje. Huko hata wasee hawakujui.
Yeah. Kila msee tu ako tu vitu zake.
Kila msee ako na shughuli zake, anamaliza shughuli zake, kila msee anaenda home. Yeah.
But unaweza, like, would you do that again? Kwenda show tena?
Sahii sinaifanya hivyo. Kwanza sahii nimekam kurealize actually what happened ni the show, ama tuseme aje, when I was dating, ama wakati I was with, nilikuwa namuitanga my woman.
When you were seeing someone.
My woman. Tuliendanga silent mode. So hiyo time mimi nilikuwa nataka kuwatch na yeye pia alikuwa anataka kuwatch. But sasa yeye alikuwa anataka kuwatch like a sitcom. Mimi sijai enda kuwatch nini, inaitwaje, kuwatch hata movie.
Oh, like sasa cinemas.
Cinemas and all kind of stuff. Sijaingia, like okay, napitanga tu kwa theater naona. Oh, ukiingia hapo Alliance.
Tunafaa tupange tuende, man. Nimeona mamovie mingi zinatokea this year. Nilienda cinema actually this year ikianza. Kwa this year ama last year? Ah, but hiyo that's a story for another day.
Yeah, so unapata unapitanga tu theater every time every time, but you have never nini, hujai kuwa na hiyo interest ya kutaka kuingia ndani kuona like ni nini inaendelea ndani, but you like whatever you see on social media.
Wase wakipost after.
And I think hiyo time tukidate tulikuwa tunaongea sana about visiting a show, because ni something yeye alikuwa anataka kufanya. She's more into cinema and film. Na sasa mi nimefanya TV and film production, unaona sasa.
Yeah, so ina relate.
So ina relate. Yeye alikuwa anataka kuwa actor, mi nilikuwa, so I thought, tunaweza enda tuone movie, like cause hiyo ni the next thing iko kwa my list yenye nitaenda kuwatch sasa movie, like hata kama hainibambi, but I just want to experience hiyo kitu alone. So unapata yeye alikuwa anataka kwenda kuona hiyo show. So there is a day I was to book a show, but unfortunately alinidisappoint because time frame na nini hazikuingiana, so nika cancel. So when I cancel, ika take like say, like nini, 4 months nini hivi, nikasema hii show kwani nini happen huku? Plus now the Rafiki Art Space thing. So najaribu pia ku gauge, try and kugauge like hizi art, kunajua kuna nini practical hiyo performance and sijui nini art, Na kuna hii visual art. So nataka kujua like, okay, mi niko na vision yangu ya hiyo Rafiki Art Space, what I want to do. So when I'm going also there, nataka ku learn more about if I want to integrate this on Rafiki Art Space, how will this like whole thing happen? So ni biz na leisure at the same time. Na pia sitaki kusema like my perspective sana ama projection sana. Ah, say, oh, tu nitaanza kunini, inaitwaje? Nitaanza kupitch ideas hapa to people, but going on a solo date inabamba, and going with intention pia inabamba, na going pia without intention pia inafanya una learn. Naona kama hiyo vile umesema sasa movie. Naona sasa vile umesema about hiyo movie, because the next thing mi nilikuwa nataka sasa kwenda kwa theater kuwatch sasa movie, like movie movie. But sasa nimecome to realize I love to watch show. Kwanza sitcoms za comedy. So most of the time nitakuwa naenda kuwatch hizo sitcom.
Mi shida yangu ni sijai watch hata moja. Like, naonanga tu hizo mashow wasee wakipost, oh, KNT, na niko na wasee.
Mi na watchingi juu nilikuwa na watch kama show kama Up Show. Inaitwa itanga Up Show. Hii ya huyu mjamaa, hii Black Americans. So si, nini kama hizo ni za sitcom. Mostly inakuanga na audience. Show kama hii Half, what? Half, Two and a Half Men. Show kama hizo, unaona zinakuanga na, plus ni kitu nimeona hadi niweza enda hapo ni act, like, ilinifanya niko like, "Ai, kumbe naweza act." Kwa sasa, so niko kwa hiyo self discovery.
Mchaka mfine anakaa mfine.
Ni mfine manze, ako na mafurumbanya.
Ni hayo tu kwa sasa, isitumike against me. Nilikuwa nataka tu kujua kama Mjaka mfine ni mfine.
Ni mfine, ni mfine. Lakini yeye ni Mjaluo kama sisi. Wale wenye wamelelewa Nairobi. Kiswahili Kijaka ok donj.
Oh, na Kijaka ina Ok donj ne. But at least ume experience. Mi naweza taka ku experience show. Actually, niliona venye umepost nikasema, I think ingekuwa a good experience, ni vile saa hata sikuwa nimeipangia. Na saa zingine pia budget inakufanya ile kitu, considering kuna kuanga na vitu mingi katikati ya month zinaweza kuharibia. But I guess this year itakuwa imejaa, considering na feel ukijieka kwa hiyo space ya ku actually want to experience more, especially for sisi wenye ni maybe podcasters ama people who are live on screen, you actually get something to talk about. And pia inakufungua brain.
Like, yeah, pia nataka kutravel nini, outside the country, maybe alone tu niende. Ni experience hiyo, watu wa Tanzania wanasemanga aje. Unaona, like, nikirudi huku narudi na different perspective. Mi actually do yangu sahii tu yote nataka tu nikisave ni towards kuadventure na.
Nimeona Puma wamefungua shop huko hivyo, kwa hivyo Village Market. My love for shoes is growing every day. Na dem aliniuliza, "Sasa venye unapenda viatu hivi, itafika time nitakuwa na compete na viatu?" Nikasema, "Rada, kwani imeanza kukaa ni kama there's someone who is winning and someone who is losing." But experiences, guys, experiences zinafunguanga msee akili. Na thank you very much for actually listening. Before to end, tunataka sisi kama wasee wa Anonymous, hii niliambiwa na crew members wenzangu, tunataka kukupatia flowers ama congratulations for the website. Guys, kwa wasee wenye hawajui, Artisto ni founder wa Rafiki Art Space na alilaunch website last week, so tunampatia flowers. So if you have time, but sijui mbona naongea sana na yeye ndo anafaa plug, but wasee wanasema that was a good move na tunakukongratulate sana.
Manze, the website ni rafikiartspace.org. It's not yet live, lazima tu utumiwe link, but maybe after a month or two itakuwa live. Like if you Google on nini utapata. And also iko hapo, Google tu Rafiki Art Space, you'll see what we do, why we do them, vitu kama hizo. Yeah.
Yeah, so kama umefika this far, we thank you for the love. Tutakuwa tunafanya episodes kaa hizi. But sasa going forward, this is just a hint. We have a series on sex education that we are starting very soon. So kama you're interested in sex education na una feel ni kama uko easy kuongelea ngwati, like it doesn't have to be deep sex, like kuna topics zenye tuna navigate around, kama moja, acha niwaibie moja, ni kama masturbation and discovering yourself. So kama una feel ni kama unaweza kuwa interested, especially a female, kwa sababu we want a female perspective, usiogope ku reach out. Unaweza DM Artisto, unaweza ni DM mimi, and then we do something. Hatutaki msee akuwe left out.
We are also looking for like partnership, msee yote mwenye ako willing to partner with us. Yeah, you can reach us. Just say karibu niseme www.anonymous.com. But we are Heading there, so we are looking for any kind of partnership because sisi ni wasee tuko open minded.
Tuko karibu, tutaget hapo.
Anyone, kama wewe ni msee unafanya film and whatever and you want to be part of that production team, we are looking for you guys.
Wewe ni msee wa look Na unataka tudunge vitu zako. Wasee wengi wananiuliza tunapata ngapi vitu tunavaa. Na since sasa siwezi plug hapa kama mjatoa ganji. Na kawe si Beshte yangu.
Manze, it's an open call. It's an open call, so reach out to us to get more information about whatever we are planning for you guys.
Yeah, and kama umefika this far, we thank you for the love. Thank you for tuning in to the Anonymous Podcast. You can find us on Spotify, TikTok, YouTube na Apple Podcast, Google Podcast, hizo zote. And we will see you on the next one. Peace and love.